Na mama mmoja, this is what happened. Mimi, let's say, na mume wangu. Mume wangu ana mchepuko. Nimempata mchepuko, nimeenda kumfanyia kipigo. Sasa mchepuko kwenda kumfanyia fujo nini? Mchepuko kakimbia. Mchepuko kukimbia, mtoto kamwacha. Kwa hiyo mimi nikadili na mtoto. Na huwa mtoto kwa sababu mchepuko anatembea na nani? Na mume wangu.
Mhm.
Imetokea Shinyanga kwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunasema hivi, jamani, kwenye mapenzi haya, kuingiza ugomvi wa mapenzi, kuingiza watoto kwenye ugomvi wa mapenzi ni sawa?
Mm. Ah, sio sawa kwa kweli, kwa sababu
Hapana.
So tufanyeje?
kama mwanamke
Make maasira haya yanapelekea watu tunafanya mambo ya ajabu.
na siku zote hasira inakuwa hasara. Mwisho wa siku mwana kidonda mjukuu kovu, unaweza kulalamika kujuta, majuto mjukuu, kwa sababu wewe umegombana na yule mzazi wa yule mtoto.
Mm. Mm.
Hata kama ndio mwanaume wako amechepuka, utaua wangapi?
Mm.
Unakwenda kumuua mtoto ambaye hana hatia. Mi binafsi, kama mfano unatokea tukio kama hilo, nimekuta labda nimemfumania mtu wangu, mpenzi wangu na mwanamke mwingine, nikaenda labda nyumbani kwake, kwanza ni kosa, umeenda kufanya fujo kwa mtu, kisheria tayari wewe una makosa.
Mm. Mm.
Tena unakuja kumuingiza mtoto, unamuua kwa sababu eti tu mama yake ndio anahusika na mapenzi.
True. Mm.
Hao inakuwaje?
Kweli.
Hiyo ni roho ya ukatili, hiyo ni roho mbaya na ni roho ya uuaji.
Mm.
Mtu kama huyu, yani sio mtu wa kuachiwa, sio mtu wa kumtazama.
Mm.
Lazima uwe na roho ya kibinadamu ifikie hatua sisi wanawake sisi tuwe na huruma.
Hasara.
Mhm.
Mimi nadhani kwamba huyu mama alikuwa na hasira sana to a point where akaamua kumalizia hasira zake kwa mtoto. Wanasema siku zote usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana, ukiwa na furaha sana, kwa sababu majuto yake ni mjukuu.
Mm.
Baadaye utakuja kujutia vitu vingi sana. Sasa I'm sure, mimi nataka kuamini kwamba hakuwa anataka kumuumiza huyu mtoto.
Mhm.
Ni kwamba tu hasira ambazo zilimzidi, zikamzidi kimo, ikabidi ndo akafanya hayo ambayo amefanya. Kwa sababu let's say wewe mtoto huyu mama yake ndo ambaye alikuwa anatembea na mume wako, si ndio?
Mhm.
Wewe umeamua kummalizia mtoto ili umkomeshe huyo mama, kwa sababu yes kakuumiza.
Mama mtu.
Kwa hiyo na wewe unataka ufanye kitu ili umuumize yule mtu aliyekuumiza, lakini unatumia njia gani?
Una revenge.
Hii sio tu kwamba kuingiza watoto kwenye ugomvi wa mapenzi, lakini pia kwa mfano wewe mtu umegombana na mtu mwingine, lakini unataka kumuumiza mtu wake wa karibu ili umuumize yule mtu. Sijui unajua, unaona hivyo vitu. Kwa mfano mtu anasema kwamba yule pale amenichukulia mwanamke wangu, sasa na mimi naenda kutembea na mamake.
Lakini pia mimi naona hichi ni kitu ambacho wazazi wengi wamekuwa wakikitumia sana, kwa sababu hata katika majumbani utasikia mzazi kama mama akigombana na mume wake, hasira anaendelea kuzimalizia kwa watoto. Utasikia ndio maana mna roho mbaya kama baba yenu, muangalie sura mbaya kama babako, na bila kutojali kile kitu kina affect watoto.
Mm. True.
Ni kitu ambacho watu wengi wanapenda kumalizia hasira zao kwa watoto wao bila kutojali situation. Na unakuta mwanamke saa nyingine amelea mtoto au amebeba mimba kakataliwa, still ile anger anaenda kuimalizia kwa mtoto ambaye hana hatia. Wanakuwa wanamalizia hasira zao na vinyongo vyao na kila kitu kwa kupitia watoto. Hata tukija upande wa wanaume, kama amegombana na mke wake, lazima kama karudi nyumbani, anger zitaishia kwa nani?
Mm.
Kwa watoto.